Kwanza ni ndugu yetu Mheshimiwa Frank Mponzi.
Sasa uwatumikie wananchi kwa maendeleo ya Tunduma na Tanzania kwa ujumla.
Anayefuata ni Mheshimiwa Baba Baba. Naye si mgeni Mzee Ayubu Itlan Mlimba. Ndio. Nickname aka Mzee mzima Mugabe. Kaka Julius William Mwanze. Anayefuata ni kakaangu mpole mtaratibu, smart sana, mwenye mawazo pevu, si mwingine ni Simon Amri Mwende, mzee wa kazi Amos Mshani Nzunda. Atakayepokea shahada hii ni
Kazi hiyo nzuri kabisa.
Ushindi oye! Serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli safi! Watumishi wetu makini wakiongozwa na mkurugenzi wa mji safi! Mkuu wa wilaya safi! CCM oye! Kwa majina naitwa Twaha Masud Twist, ukipenda unaweza kaniita. Nimesimama kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuwashukuru. Shukrani hizi za dhati kwanza nizielekeze kwa viongozi wote wote wa serikali, kwa maana watendaji waliokuwa wakishirikiana na sisi viongozi mbalimbali ambao tulikuwa kwenye mtanange huu wa uchaguzi. Lakini ilikuwa ni masikitiko yetu sisi kama chama ni pale tuliponuilia kuingia kwenye uchaguzi tukitegemea wanaume wenzetu tutakutana nao dimbani, badala yake wakaweka mpira kwa pani wakatokomea nao mbitini. Hayo yalikuwa ni masikitiko yetu, na kiukweli tulisikitika kweli kweli. Ushindi huu tuliopata mtakatifu ni ushindi ambao sisi umetuuma, kwa sababu tulitaka tuwadhalilishe hadharani, tofauti na hivyo walivyojidhalilisha. CCM oye! CCM oye! Kwa mapenzi haya makubwa mlioyaonyesha wana CCM kushikamana na viongozi wenu, ndivyo hivyo hivyo ambavyo tumeshirikiana na viongozi wa serikali. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru viongozi hao wa serikali kwa namna ambavyo, si kwa namna tu tulivyoendelea, lakini kwa namna tunavyoona wanavyoendelea kutekeleza ilani yetu sisi ya Chama cha Mapinduzi. Majukumu yote wanayoyafanya si kwa watendaji hawa wa serikali, si kwa viongozi wala mtu mwingine, ili mradi tu unafanya jema La kuwaletea maendeleo wananchi. Haya ni matakwa ya ilani ya uchaguzi wa CCM 2005 2020. Kwa sisi kama wana CCM tuna kila sababu ya kujivunia. Kwanza, mmoja mmoja kuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuendelea kung'ara kwa chama chetu cha Mapinduzi mbele za Watanzania hawa. CCM oye! Shukrani zangu za dhati ziende kwa uongozi wa mkoa. Sisi kama wilaya tumepambana kwa kwanza kushirikiana na kata, si ndio? Tumesema tunaanza ngazi ya shina. Tulishikamana na matawi, tukashikamana na kata, si ndio? Wilaya tukahakikisha tuko pamoja. Lakini nao mkoa hawakutuacha. Wakasema hamwezi mkatembea peke yenu. Sisi tupo na tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Na leo mpaka tunapohitimisha zoezi hili, tunamuona jemedari wa mkoa hapa amekaa mbele. Tuna kila sababu ya kujivunia na tunasema kwa namna hii tuna kila sababu ya kwenda spidi ya tunasema gia namba 5 ya Magufuli 180 kuanzia leo mwakani 2019 serikali za mitaa, lakini 2020 na 20 tunaibuka kwa kishindo, lakini kwa umoja huu huu kama tunavyoonekana mbele. CCM oye! Sina mengi ya kusema, nikupongeze Mheshimiwa Diwani Sikanyika kwenye baraza hili la halmashauri ya Tunduma, kiongozi ambaye ni mjumbe wa baraza hili uliyepatikana kwa kura wa kisiasa ulikuwa peke yako unayekiwakilisha chetu chama cha wana CCM, chama cha Watanzania. CCM oye! Leo ukiwa uliokuwa nao umekuondoka, na naomba nikuhakikishie sisi chama, kwa sababu ndio wasimamizi wa ilani inayotekelezwa na serikali hii, mnapokuwepo kwenye baraza lenu, haupo wewe kama diwani, hampo nyinyi sita kama madiwani, lakini mtakuwepo nyinyi kama wana CCM na hoja zenu zitakuwa na nguvu, kwa maana nyinyi ndio wenye serikali. Wengine mtakao kuwa nao mule vitakuwa ni viambatanisho vya madiwani wa mji wa Tunduma. CCM oye! Baada ya kusema hayo, na kila sababu ya kushukuru uongozi wa halmashauri, lakini uongozi wa wilaya kwa maana ya DC na timu yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.